Alhaajar TV, mwangaza kwa umma.
Nasaha yangu itarudi kwenye swala ya alfajiri. Qiraa ya imamu wetu ametusomea aya katika Suratul Qiyama, innahum yuhibbun inna haulai yuhibbuna alajila wa yadharuna waraahum yawman thaqila, hakika hawa au hao makafiri wanaipenda dunia, wayadharuna waraahum yawman thaqila, na wanaacha mbele yao siku ambayo ni mzito sana. Yawman thaqila, alosema thaqil si mimi na wewe. Mimi na wewe akili zetu twasema dunia nzito, si ndio? Sisi husema dunia hii nzito sana, lakini Allah hajakwambia dunia ni mzito, dunia nyepesi tu. Akwambia yauman thaqila, wanaiacha mbele yao siku ambayo ni mzito zaidi. Yuhibbuna alajila, wanaipenda dunia. Na kweli katika tatizo kubwa liliyopo duniani ni watu kuipenda dunia. Ndio mmoja akaipigia mfano wa mapenzi ya dunia kwamba watu wote wanaipenda dunia. Akasema kulikuwa na kijana, sio unajua ni mfumo, wewe tulia tu. Nilikuwa na kijana mmoja ananasihiwa na mzazi wake, oa bwana, ushafikisha miaka wewe bwana, taka. Amwambia baba, mpenzi hajazaliwa, sijamuona wa kunitoshea. Siku moja yule kijana akapambana na binti mmoja, akasema hapa ndipo. Akajambia kwa babake, akamwambia nimemuona wa kumuoa, nataka uende uniposee. Baba kwa furaha alikuwa akilitarajia siku nyingi, hakuchelewesha, twende. Lakini alipomuona binti alivyo, baba akasema, mwanangu huyu anifaa mimi, huyu ataka mtu mwenye experience. Experience matter hapa eh? Baba vipi? Na kuonyesha mchumba, anaambia ni wako. Ugomvi ukaanza, vita vita vita, mpaka wapigana baba na mtoto. Ikafikia mahali akapita askari akaona watu wapigana, akawachukua. Njiani akiwauliza ni baba na mwana. Kesi kubwa hii, mwapigana baba na mtoto wake. Alipowafikisha kwa ule mkubwa kule, mkubwa akauliza inakuwaje baba na mtoto kupigana? Baba akamwambia twende umuone, ndio utajua hivyo vita vilianza. Walipokwenda kumuona yule binti, yule mkuu wa polisi asema, huyu ataka security, sio mchezo huyu, eh? Lazima awe secured huyu. Kesi hii ilienda mpaka kwa waziri, mpaka kwa amiri wa nchi. Kila anayemuona asema huyu anifaa mimi. Innahum yuhibbuna al-ajila. Akapendwa na kila mtu. Yule binti ikabidi yeye atoe hukumu sasa, manake watu watamalizana hapa, watauana. Akasema mimi nataka mashindano, munifukuze, atakayenifikia akinikamata mimi ni wake. Wako tayari kila mtu. Lakini kumbe yule binti ana barabara yake, amechimba mahandaki, ameyafunika funika. Kila wakimfukuza wanatumbukia kwenye nini? Mashimo yale, mpaka wote wakaingia mashimoni. Wallahi binti huyu ni dunia, na tunamfukuza sisi, mimi na wewe. Baba akimbilia dunia, kijana akimbilia dunia, waziri akimbilia dunia, raia akimbilia dunia, rais akimbilia nini? Lakini dunia sote itatuingiza shimoni. Tuko pamoja jamani? Sasa nini litakalotupunguzia sisi Hii dunia tusiipende hivyo, kwa sababu si sifa ya waumini kuipenda dunia, ni sifa ya makafiri. Wewe muumini waipenda, utafanya nini mpaka usiipende? Neno thaqil katika Qur'ani limekuja mara mbili. Qur'ani inasema inna haulai yuhibbuna al-ajila wa yadharuna waraahum yawman thaqila. Ikaitwa siku ya kiyama, ikaitwa yaumun thaqil. Na thaqili ikaja mara ya pili pale Allah tabaraka wa taala aliposema inna sanulqi alayka qawlan thaqila, sisi tutakuingizia maneno yaliyo mazito. Kiyama ikaitwa yauman thaqila, Qur'ani ikaitwa qawlan thaqil. Ina maana man arada an yanjua min al-yawmi thaqil falyastamsik bil qawli thaqil. Man arada an yanjua, anayetaka kuokoka min al-yawmi thaqil, na hii siku mzito, falyastamsik bil qawli thaqil, basi nashikamane na maneno mazito. Anayetaka salama aepukane na mazito ya siku ya Kiyama, tushikamane na kitabu Al-Qur'anul Karim. Hii ndiyo nasaha yangu vijana, Qur'ani iwe ndiyo muongozo wetu, Qur'ani iwe ndiyo bustani yetu. Wakati wote tutembee ndani ya Qur'ani, itapunguza hizi mbio za kumkimbiza huyu binti ambaye lengo lake ni kutuingiza shimoni. Tuipende Qur'an, na ndiyo mmeona kongamano hili, zawadi nyingi iliyotolewa hapa ni nini? Twatengenezwa kwamba rafiki yako sana, punguza simu. Mitandao hii inakupeleka mahali usipopajua paache. Ishike Qur'ani itakayokupeleka pahali pema patakapokusaidia. Ipende kuisoma Qur'an hata kama hufahamu maana yake. Kiasi unavyoisoma sana ndiyo baadaye utataka pia kujua maana yake, utapenda kuijua tafsiri yake. Namalizia na babu mmoja alikuwa akisoma sana Qur'an, lakini babu huyu biashara yake auza makaa. Ana kapu lake pale, amejaza makaa, amefunga funga, anayekuja anatoa hela anampatia. Yeye amekaa na msahafu wasoma Qur'an. Kuna mjukuu wake akamwadimaya sana babake, babu yake, akamwambia, babu, mimi natamani na mimi nipende kusoma Qur'ani kama wewe, lakini sijui maana yake. Babu akamwambia, kwa hivyo ndio siwezi kuisoma manake sielewi. Babu akamwambia, hebu toa hayo makaa kwenye hiyo kapu. Alafu akamwambia, nenda pale kwenye ile tapu ya mfereji ule, bomba lile, nenda kajaze maji kwenye hiyo kapu ulete. Akaenda akajaza, yuaja nayo mpaka akifika kwa babu, maji yote yashafanya nini? Yashafanya nini? Shamwagika, hayawezi, kapu haiwezi beba maji. Akamwambia babu, maji. Kajaze tena mara ya pili, mara ya tatu. Akamwambia babu, wajua huu umri wako una matatizo sasa hivi, unanifanyisha negative zero work. Akamwambia hapana. Asema sasa hii kapu nikiweka maji yamwagika, kwa hivyo haina faida. Akamwambia hii kapu ulipochukua mara ya kwanza, ulipotoa makaa, ilikuwa rangi gani? Akasema ilikuwa rangi gani? Nyeusi. Je, ulipoingiza maji mara tatu kila ukimwaga, hii kapu imebadilika, imekuwa rangi gani? Asema imesafishika, imekuwa nyeupe. Akamwambia ndio Qur'an, wa shifaa'un lima fi sudur. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mshukuru jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna.
Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.